Bana, mambo vipi mtazamaji wa K Sports, na hii ni Concept TV. Karibu mwanamichezo mwenzetu, tujuzane kile ambacho tumekuandalia. Yako mengi mno, lakini kubwa zaidi bwana, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kupeperusha vyema bendera ya taifa la Tanzania baada ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika yani CAF kutoa orodha ya vilabu 10 bora kabla ya kuanza kwa mashindano ya kimataifa. Mnyama amepenya na nafasi yake imekuwa ya saba, hivyo unaweza kusema kwamba Simba ni baba lao. Karibu tuzungumze naye chambuzi la soka mwamba kweli kweli. Hapa utakwenda kusikia zile small small details kwa nini Simba na kuonekana kutofanya vizuri katika miaka miwili ya hivi karibuni kwenye mashindano ya kimataifa, lakini bado unapozungumzia timu bora 10 barani Afrika kwenye upande wa vilabu, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba inapenya bila shida wala shaka yoyote. Lakini kabla pia hatujazungumza chochote na yeye, wacha nikupe taarifa njema kutoka CRDB Bank International Marathon. Hakika mambo ni mazito kwelikweli na ni mazuri mno. Kama bado hujajiandikisha basi fanya hivyo ili uweze kushiriki kwenye marathon bora ambayo haikuwahi kutokea. Ni rahisi mno kujiandikisha bwana, na sasa hivi tunavyozungumza wamekita kambi pale Mlimani City. Unaweza kufika na ukajiandikisha ili uwe miongoni mwa watu ambao watasambaza tabasamu lenye kasi zaidi. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko salama.
Mambo yanakwenda poa.
Mungu mwema, silalamiki.
Bwana hatari kweli kweli. Kubwa zaidi, kila mtu akashtuka baada ya kuona taarifa ya CAF bwana, ikihusu timu bora 10 barani Afrika. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba nafasi ya saba. Watu wanajiuliza kwa nini Simba imepenya na miaka ya hivi karibuni haikufanya vyema kwenye mashindano ya kimataifa, Mwamnyanyi.
Nafikiri wanaangalia msimu ambao wako nao karibu zaidi. Lakini hawaangalii mwendelezo wa misimu mingine iliyopita nyuma ambayo ndio inatengeneza alama za ujumla za kuifanya timu ikae kwenye nafasi gani. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia Simba labda kwa michuano ya ndani utaona hawajafanya vizuri. Lakini kwenye michuano ya CAF bado wameendelea kutengeneza consistency yao hasa ya kufika hatua ya robo finali kwenye michuano ya CAF. Hiyo ndiyo sababu ya Simba kuwa wanaweza wako kwenye kumi bora ukilinganisha na timu nyingine yoyote Tanzania. Tafsiri yake hakuna timu yoyote Tanzania ambayo imeingia kwenye kumi bora isipokuwa Simba peke yake.
Very sure.
Lakini vile vile unaona bado wale ambao wamebakia kuwa ni vigogo kwenye mpira wa Afrika wameendelea kubakia hivyo. Ahali ameendelea kuongoza na alama zake 87. Esperance de Tunis nafikiri ndo amekuja kutengeneza kitu kingine hapo. Nakumbuka nafasi yake anakamatwa na Wydad mara kadhaa. Lakini sasa Esperance amepanda, amesogea kwenye hilo eneo. Wydad anashika nafasi ya tatu, then anakuja kufuata Mamelodi, anakuja Zamalek, mpaka unakuja kumkuta Simba ambaye amemzidi mpaka TP Englebert Mazembe. Lakini vile vile anamzidi Petro de Luanda, ingawa ni katika namna ya kuweka mtiririko. Ila alama zao zote wote wanalingana kwa alama 39. Ukimwacha TP Mazembe ambaye anashuka chini yake akiwa na alama 38. Na mwingine ambaye anaonekana amesogea kidogo ilikuwa ni RS Berkane ambaye amesogea. Kwa hiyo ukimchukua Simba kwa msingi wa swali lako, kwa nini amefanya vizuri, ni kwa sababu amekuwa na consistency kwenye mafanikio ya mpira kwenye eneo la michuano ya CAF kwa ngazi za vilabu na hasa ile hatua ya kufika robo finali. Unajua zile alama zinahesabika kwenye namna ambayo ukizikusanya kwa kadiri msimu unavyokwenda ndivyo ambavyo pia nakuongezea nafasi ya kusogea kwenye hatua ya juu. Mfano kama unakuwa ni bingwa wa Champions League, tafsiri yake unapata alama 6. Kama utafanikiwa kucheza finali unapata alama 5. Kama ukicheza nusu finali unapata alama 4. Ukicheza robo finali unapata alama 3. Sasa kama Simba amefika hatua robo finali maana yake alipata alama ngapi?
Alama 3.
Alama 3. Alama 3 ambazo ukienda kwenye msimu wa mashindano anakuja kupata kwenye msimu wa 5 ambao CAF anatumia kuhesabu. Kwa sababu CAF anahesabu kwa misimu mitano. So ule msimu wa mwisho ambao ni wa 5 utaichukua hiyo alama 3 ambayo umepata kwenye hatua uliyofikia robo finali, utaizidisha kwa ngapi? Kwa 5.
Mara 5, okay.
Alafu utajumlisha na alama ambazo umekuwa nazo kwenye misimu mingine minne ambayo inakuwa nyuma yake. So Simba ukijumlisha hizo unapata alama 30 na ngapi? 39.
39.
Hiyo ndio imemfanya Simba asogee hapo. Kwa hiyo kama Simba kwa mfano msimu huu asingepata, kwa mfano mathalan angepata alama 1. Tafsiri yake ni kwamba ingezidishwa kwa 5 angepata alama ngapi? Alama 5. Asingekuwa kwenye alama 39. Tafsiri yake angekuwa chini ya Amini ya Petro de Luanda na angekuwa pia chini ya TP Englebert Mazembe.
Na pengine angekuwa chini ya CR Belouizdad. Kwa tafsiri ya kupata alama 3 na kwa sababu ni msimu huo wa tano amehesabiwa, ukiplus misimu minne nyuma, ukiondoa msimu wa sita ambao unakuwa umekufa baada ya kuingia msimu wa mwaka jana, tafsiri yake ni kwamba anapata hizo alama 39. Kwa hiyo ile consistency ya Simba kuingia robo finali mara nyingi ndio inafanya Simba kuwa katika nafasi ambayo amekuwa nayo. Kimsingi unawapongeza kwa sababu kuwa kwenye nafasi 10 bora kwenye kuangaza vilabu kwenye mpira wa Afrika ndio inafanya pia hata wao wasianzie kwenye hatua ya preliminary kwenye michuano hii ya msimu ambao unakwenda kuanza. Simba hawatoanza kwenye hatua ya preliminary, watakuja kuanza kwenye hatua ya awali. Hatua ya awali na preliminary ni hatua mbili tofauti. Nasema kama huku chekechea huku darasa la kwanza. Kwa hiyo Simba wataanzia darasa la ngapi?
La kwanza.
Baada ya mchujo ule wa awali basi Simba anakuja kuanzia hapo. So kwa nini wanaanzia hapo? Ni kwa sababu wao ni miongoni mwa vilabu 12 bora kwenye mpira wa Afrika. Na hiyo imetengenezwa na ubora wa ufanisi kwenye nafasi au kwenye hatua ambazo walifikia kwenye misimu mingine minne ya nyuma pamoja na huo mwaka jana wa tano Cisco.
Ndio, bwana, ni klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikiendelea kutanua mbawa zake kwenye soka la Afrika. Hapa tunasema bwana mnyama anaopiga mwingi kama alivyosema Alikiba wa kimataifa, mnyama mnyama. Hakika bwana Simba anaendelea kutembea kifua mbele kweli kweli. Kwa jinsi ukikitazama kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba cha msimu huu, Geoffrey Mwamnyanyi, kwa dakika chache tu tumalizie, unaona kitakwenda pia kucement ile robo fainali na kuitafuta nusu fainali, ikiwezekana hata fainali ya kikosi hiki kipya cha klabu ya Mnyama?
Michuano ya kimataifa hasa michuano inayoandaliwa na CAF ni michuano ambayo haihusishi ubora tu wa kikosi peke yake. Inahusisha maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni klasi hiyo ambayo sana ubora wa kikosi.
Very sure.
Eneo la pili unazungumza technical bench kwa maana ya quality yake. Hapo unazungumzia uwezo wa mwalimu, unazungumzia eneo la kitengo cha fitness ambayo inajumlisha mpaka nutritional, unajumlisha eneo la matibabu kwa maana ya afya za wachezaji, wachua misuli, madaktari wote wanaingia kwenye hilo eneo. Lakini vile vile kwenye eneo la wale watu ambao sema ni kwa maana ya mwalimu pamoja na watu wake muhimu, huto waondoa video analyst pamoja na psychologist ambao wanasaidia kuitengeneza shape ya wachezaji kwenye kupokea yale ambayo walimu wanaweza kufanyaje, wanaweza kutoa kiakili. Kwa hiyo hilo eneo ni eneo muhimu sana. Lakini eneo la tatu linakuja kwenye eneo la management. Unatengeneza vipi timu yako kuwa comfortable kwenye kucheza hiyo michuano, hiyo michezo ya kafu, hasa unapokuwa ugenini pamoja na wapi na nyumbani. Na ndio maana unaona kwa mfano kwenye michuano ya kafu mtu anakuambia nikikusanya alama kwenye michezo yangu ya nyumbani tayari na uhakika wa kuingia robo finali. At least nikipata sare ya ugenini moja basi nakuwa na uhakika wa asilimia kubwa sana. So ukichukua hayo maeneo yote matatu yakifanya kazi zake sawa sawa, timu nyingi zinaingia robo finali. Sasa kiini cha swala lako lipo kwenye squad. Squad ya Simba ambayo imebadilika kwa sehemu kubwa, kwa maana ya kwamba kuna wachezaji wengi wapya wameingia, zaidi ya 70% wameingia. Lakini ukiwachukua wachezaji ambao wameingia Simba, wengine wamecheza kwenye michuano hiyo kwa maana ya michuano ya CAF, lakini wengine wamekuwa wametoka kwenye ligi ambazo zinatajwa kuwa ni ligi bora. Kwa mfano sio ligi bora kwa maana ya kwenye renki ya CAF, ila ligi ambazo zinatoa au mataifa ambayo yanatoa wachezaji ambao wana vipaji vikubwa. Lakini msingi unaona wachezaji hao wengi sana hawabaki kwenye mazingira ya Afrika. Wengine wanakwenda Ufaransa kwa maana bara la Ulaya, wengine wanaenda maeneo mengine ambayo mpira umeendelea zaidi kuliko Afrika. So ukiangalia kikosi cha Simba wana wachezaji ambao wana uzoefu ambao wamecheza michuano hii, ambao ukizitaja robo finali wenyewe unawataja. Watu kama kina Fabrice ambaye ana medali kabisa ya CAF, Ayub Lakred, Shomari Mohamed Hussein, yes, hao wote wanazungumzika.
kina
Lakini kuna wachezaji ambao wamecheza michuano hii kwa hatua pia mafanikio mpaka robo finali na kusogea. Watu kama kina Musa Pimpin Kamara goalkeeper. Ni mmoja kati ya magolikipa. Hata ukimchukua Alisali mtu atakwambia mimi pia nimefika hatua robo finali. Lakini kuna wachezaji ambao wamekuja kuongeza kitu kingine. Unazungumza wachezaji kama kina Joshua Mutale, unazungumza kina Steven Mukwala. Unaona kabisa kwamba hii ni quality ambayo inaweza kupigana na kupambana na wachezaji wengine Afrika. Na bado unaona kuna hizo tetesi ambazo zimeendelea kwa maana ya kuwaleta wachezaji kama kina Lionel ambao wanafikirika kwamba wanaweza kuingia hapa na kuongeza kitu. Kucheza USM Alger alafu kaja kwa mfano unapata nafasi ya kucheza Simba, maana yake umeongeza quality kubwa kwenye kikosi chako. Sasa Simba wanaweza wakafanya vizuri kama watakuwa wamepata timu. Maana michuano ya kimataifa inahitaji uwe na timu, usiwe tu na wachezaji. Mpaka sasa hivi ukiangalia Simba unaona Mwalimu Fadlu amefanikiwa kwenye kutengeneza mifumo ya timu, lakini bado hajapata chemistry ya timu, na hasa kwenye non-verbal communication. Timu inawezaje kuwasiliana ikiwa haipati muda wa kuelekezana kwa njia ya verbal, kwa maana ya mazungumzo kawaida? Na hiyo ndio inatengeneza ina strengthen kwenye eneo la chemistry. Kama tunaweza kutengeneza mawasiliano bila kuwa tunatazamana kwa macho au bila kuwa tunazungumza kwa sauti, tafsiri yake sisi tayari tunazungumza kitu kimoja kwenye lugha ya umbo la kiuchezaji wakati tunashambulia na kuzuia au tukiwa tuko kwenye hali ya neutral. So mazingira hayo ndio yatafanya timu iweze kufanikiwa kwenye namna ya kucheza. Kwa hiyo mimi ukiniuliza nitakwambia spirit ya Simba kwenye michuano ya kimataifa ni kama imeshatengeneza brand yake tofauti. Simba hata kama ni mbovu kwenye mazingira ya ligi ya ndani, lakini ukipewa kwenye michuano ya kimataifa unaweza kufikiri ni Simba mbili tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi nikiangalia wakiendelea kubakia kwenye ile winning mentality ya michuano ya kimataifa, na waona wakifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, lakini itahitaji kuvuka, kama unahitaji kuvuka hatua ambayo waliifikia, wanahitaji kutengeneza zaidi timu, kwa maana ya kuwa kitimu zaidi kuliko kuwa na wachezaji ambao wanaonekana kuwa wako kwenye timu. Wakifanya hivyo, basi nafikiri Simba wanaweza kufanya vizuri pia kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio, umemaliza kama vile naona unataka uongezee maneno hivi afu
Nasema tahadhari tu kwamba wasipofanya hivyo wanaweza kukutana na ile ambayo kiliwatokea wakati wa UD Songo.
Ndio. Ikawa hatari kweli kweli, wakashinda Wakaja huko wakapigwa tatu.
Wakatoka mapema. Naam. No, ile haikuwa UD Songo. Wale walikuwa ni Jwaneng Galaxy.
Galaxy, okay.
Mimi nasema UD Songo wale ambao walikuwa Luis Miquissone iko ndani yao walitolewa hapa hapa Benjamin Mkapa kwa sare ya goli 1-1.
Ndio.
Naam.
Sawa, ni mambo mazuri hayo, lakini tusubiri klabu hiyo Wekundu Msimbazi Simba. Je, msimu huu wanafanya nini kizuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika? Hawamo kunako kombe la shirikisho. Je, watakwenda kuendeleza ule ubabe wao? Ni swala la muda tu. Mimi naitwa Nicholas John, umepata kusikia maneno mengi na mazuri kutoka kwake Geoffrey Mwamnyanyi. Ni mwamba kweli kweli kwenye saikolojia, lakini pia kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Nyuma ya kamera Brian James. Kwa heri.